Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema, siku bora kwangu na kwako pia. Mungu ameniamsha salama kwa uwezo wake na hata wewe, yangu matumaini uko salama buheri na unaendelea vyema. Nikukaribishe katika mfululizo wa vipindi vyetu kupitia hapa Mtoro TV, Elimika Nasi. Leo ikiwa ni siku nzuri zaidi katika mwaka huu mpya kabisa wa Kiislamu 1443 Hijiria. Studioni hapa nimevamiwa na jumuiya ya kina mama wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Yangu matumaini mara tu baada ya kukuambia hivyo, nataka kujua labda jumuiya hii imekuja na jambo gani, imekuja na mipango gani kwa mwaka huu mpya wa Kiislamu. Nirudie kusema hii ni jumuiya ya Kiislamu ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, JUWAKITA. Leo ndo niko nao hapa. Viongozi, karibuni sana studio za Mtoro TV.
Asante sana, shukran jazila.
Hawa ni viongozi ambao niko nao hapa. Kulia kwangu niko na kiongozi wa hamasa ama kiongozi wa uhamasishaji mkoa wa Dar es Salaam, Ukti Mwanaidi, lakini pia atajitambulisha mwenyewe kwa kirefu. Lakini kushoto kwangu niko na mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, ambapo nahisi kuna namna labda nikianza kwako mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, jina lako Ukti Hadija waweze kukufahamu na kwa ufupi tu ueleze kile ambacho kimekuleta hapa Mtoro TV. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khadija Saidi Mataka, mimi ni makamu mwenyekiti wilaya ya Kinondoni, JUWAKITA Dar es Salaam. JUWAKITA manake ni jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania, na tuko hapa leo kwa ajili ya jambo moja tu kubwa sana ambalo limetuleta leo hii. Kina mama wa JUWAKITA chini ya kiongozi wetu mahiri Bi Mariam Mtambo tumeandaa dua kubwa sana itakayofanyika mnamo Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 8, na dua hii itafanyika pale makao makuu ya BAKWATA Dar es Salaam, pale pale kwenye msikiti mpya. Na lengo la dua hii ni kwamba ni kuiombea kwanza taifa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na ili gonjwa kubwa la corona ambalo sasa hivi imekuwa ni tishio kushinda magonjwa yote. Maanake sasa hivi kelele zote ni corona tu, ambayo pia kwa sisi Waislamu tunaumia. Tunaumia kwa sababu zipi? Tunakosa kwenda kuhiji katika ibada tukufu ambayo ibada ile watu wengi wanatarajia wafute madhambi yao. Umenielewa? Lakini leo hii hata kama ukiwa na pesa huwezi maskini kwenda kuhiji. Kwa hiyo hili kiukweli Waislamu tunaumia sana sana sana.
Na hii ni mara ya pili tunakosa kuhiji.
Yes, kwa hiyo tunaumia na ndio maana tunafanya hii dua ili Allah basi atusamehe makosa yetu tuliyoyafanya na aweze kutufungulia akatuondolea hili jambo, kwani Mwenyezi Mungu akitaka lake liwe linakuwa kwa sekunde, na imani akisema liondoke hili gonjwa linaondoka bila ya wasiwasi wowote pale tu tutakapokaa tukamuomba kwa dhati. Mwenyezi Mungu Bwana ni mwingi wa huruma kabisa, ataliondoa hili gonjwa na tutalisahau na tutaenda kuhiji kama vile tulivyoelekezwa na dini yetu.
Naam. Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni makamu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni akiwa akitanabaisha hivyo katika dua hizi ambazo zitakuwa zimesomwa.
Yes, ya kwanza
Yangu matumaini unataka kujua mengi sana. Endelea kufuatilia Mtoro TV ili uweze kuyapata haya. Labda makamu mwenyekiti, nikiwa bado niko kwako, tuendelee.
ndio
Hizi dua zitakuwa ziko ngapi?
hizi dua zitakuwa nne.
Dua nne. Ya kwanza ndio hii ambayo ushaizungumza, ndio.
Yes, ni tatu, yeah.
Dua tatu. Naam.
Ya kwanza ndio hii kwa ajili ya kuliombea taifa kutokana na hili gonjwa ambalo limetuvamia.
La corona hili.
Yes, lakini dua ya pili tunamuombea kiongozi wetu mwanamama Mama Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan.
Mwenyezi Mungu amlinde na kila mabaya, amwepushe na kila shari na ampe hekma na busara za kuliongoza taifa letu kwa weledi. Na Mwenyezi Mungu pia amuondoshe maradhi, amuondoshe mitihani ya kila aina. Kwani sisi kina mama wa Kiislamu tegemeo letu liko kwake. Tuna imani kabisa mama yetu amekaa madarakani, atatuangalia kwa jicho la huruma kina mama wa Kiislamu, kwani tuna changamoto nyingi ambazo tunatarajia kwa asilimia kadhaa atatusaidia. Yes.
Na hii ya mwisho ambayo tulizungumza katika kuupokea huu mwaka mpya wa Kiislamu nayo ikoje?
Mwaka mpya wa Kiislamu kiukweli tumesema tufanye hili jambo ili watu pia waamke katika hili jambo la mwaka mpya wa Kiislamu, kwa sababu wengi sana hawajui, hata Waislamu wenyewe Mwaka mpya unaingia, mtu hajui kama kuna mwaka mpya umeingia. Hata kwenye zile message watu wanatumiana, sio kama mwaka mpya wake wa serikali. Kwa hiyo hili tunalifanya ili pia watu wengi wapate kuamka, wajue kwamba Waislamu tuna mwaka wetu, tuushangilie, tuufurahie na tuhamasishane kufanya mema pale mwaka unapoingia. Kama basi mwanzo tulikuwa tumekiuka tukafanya mabaya, sasa hivi Mwenyezi Mungu atuongoze tufanye mema.
Basi tuishie hapo hapo kwanza kidogo.
Naam.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hizi ni dua tatu ambazo zitasomwa siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi huu tulionao, mwezi wa 8. Na maanisha siku chache tu zijazo. Angalia leo kwenye simu yako ni siku gani, na dua hii itakuwa ni tarehe 22. Cha kufurahisha, Masjid Mtoro Online TV tutakuwa live ama tutakuwa mubashara kutoka eneo la tukio pale makao makuu ya BAKWATA Kinondoni. Nikija kwako Ukti Mwanaidi, hujaongea muda mrefu kidogo hapo, umekaa toka ulivyoitikia tu makaribisho yangu.
Naam.
Salimia kwanza wana Waislamu wetu kwa ujumla, lakini pia nikiishia hii topic ya tatu ambayo makamu mwenyekiti huku alizungumza kwamba hatuna taarifa za mwaka mpya wa Kiislamu. Nyi kama JUWAKITA sasa, ambapo nadhani mmekuja na slogan mpya, na wewe ukiwa kama upande huu wa hamasa ama kuhamasisha, kipi ambacho mtaanza nacho mara tu baada ya mwaka huu mpya? Tuingie moja kwa moja katika salamu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Bakari, ni kiongozi katika kamati ya uhamasishaji mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA. Tuko hapa kwa niaba ya mwenyekiti kuja kutoa taarifa za dua maalum ambayo itafanyika katika viwanja vya BAKWATA makao makuu Kinondoni pale.
Naam. BAKWATA makao makuu.
Kwa hiyo tunawakaribisha wamama wote kwa sababu shughuli hii ni ya wanawake. Kwa hiyo tunawakaribisha wamama wote wa Kiislamu waje kushiriki katika dua hii, dua maalum kabisa ya kuiombea nchi tupate amani na salama, lakini pia ni dua ya kuombea maradhi haya yaliyoingia ambayo ni tishio kwa taifa na dunia nzima. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiyo anayetuambia tumuombe. Kwa hiyo tunamuomba na tuna uhakika kwamba yeye ndio mwenye kila kitu, mwenye uwezo wa kuweza kuondoa shida zote. Kwa hiyo tumemwelekea yeye kwa imani zetu na hata kwa imani zote tumwelekee Mwenyezi Mungu ili jambo hili kubwa liweze kuondoka na tuishi kwa amani, lakini pia Waislamu tuweze kupata fursa ya kwenda kuhiji.
Labda nikija kwako mhamasishaji mkuu wa JUWAKITA, utawala uliopita nikimzungumzia marehemu Alma Bipili akiwa ameshatangulia mbele ya haki sasa, na mmekuja hapa mnamwakilisha mwenyekiti mpya, mimi namuita mwanamama shupavu Mariam Miraji Mtambo, na mko hapa kwa ajili ya kumwakilisha yeye.
Naam.
Tupo katika kuhakikisha kwamba dua hii mpya, dua hii ya nchi kwa rais, lakini dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na corona, bila kusahau dua ya kupokea mwaka mpya wa Kiislamu. Mariam Miraji Mtambo amekuja na hamasa mpya kabisa sasa hivi JUWAKITA muweze kuinuka, na wewe amekuweka katika kitengo hiki cha hamasa. Nini ambacho mtaanza nacho mara tu baada ya dua hii?
Dua hii kwa sababu tunaupokea mwaka mpya na tukisema kwamba Waislamu wengi hatutambui tarehe au kalenda ya Kiislamu.
Naam. Tayeb.
Na kwa hiyo tunataka kuhamasisha na pia tuweze kutambua, na tutajipanga, tutaandaa kalenda ili watu waweze kutumia. Hata sisi Waislamu mikataba yetu tuweze kutumia katika kalenda zetu za Kiislamu. Kwa sababu Waislamu kidogo hapa tumechelewa kutumia kalenda hizi.
Naam.
Kwa hiyo sisi tunataka kuhamasisha na watu waweze kuona umuhimu basi wa kutumia kalenda ya Kiislamu.
Kama JUWAKITA nadhani kwa mara kwanza kabisa katika utawala huu mpya wa Mariam Miraji Mtambo mmekuja na hili na pia mnataka kuandaa kalenda. Ina maana hizi kalenda zitapatikana tarehe 22 katika siku maalum ya dua, ama bado kidogo, labda siku mbili tatu zijazo,
Kalenda hizo
hizi za Kiislamu?
zinaweza kupatikana kuanzia hapo inshallah.
Nini sasa wito wako sasa kwa watu kufika mapema pale katika viwanja vile vya BAKWATA makao makuu?
Na waomba sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hili ni jambo letu na jambo hili ni kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, basi tunaomba waone kwamba hili jambo ni la kiibada na walipe nguvu ya hali ya juu waweze kutoka kuja kumwelekea Allah na kumuomba katika mahitaji yetu haya yote tuliyoyazungumza, ili Mwenyezi Mungu atuweze kutakabalia dua yetu. Kwa hiyo karibuni sana wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tunaelekea katika dua kubwa kabisa, dua ya kuiombea nchi yetu, lakini pia kumwombea rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili la corona ambalo tuko nalo kwa sasa dunia nzima, sio Tanzania. Nadhani mmemsikia hapa makamu mwenyekiti kwamba takriban sasa mwaka wa pili Waislamu wa Tanzania, mbali na nchi nyingine, Waislamu wa Tanzania hija ya pili hii tunaikosa kutokana na changamoto za janga hili la corona. Lakini pia kuna dua maalum nayo ya kupokea mwaka mpya wa Kiislamu ambayo vyote kwa pamoja hivi vitafanyika pale. Labda makamu mwenyekiti, nikija kwako ukiwa kama kiongozi, maana leo nitegemea pia katibu ningekuwa naye hapa wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, lakini umekuja kumwakilisha.
Ndiyo.
Hizi dua mara nyingi kuna kwa labda na utaratibu maalum, pengine mmewaandaa mashehe maalum, ama tutegemee dua hizi hasa kuongozwa na nani?
Shukran. Kiukweli dua hizi, yani mwenyekiti wetu wa mkoa Bi Mariam Mtambo ameileta kipekee.
Naam. Naam. Na ndio maana hapa hata hawa wanaotuangalia hawa wanataka kujua kwamba dua hizi,
Kipekee kabisa. Naam. Kabisa. Dua hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zitasomwa na watoto yatima wale wadogo kabisa.
na
Naam. Sababu dua ya mtoto yatima tuna imani kabisa Mwenyezi Mungu.
dua ya mtoto inapokelewa haraka, tena hasa yatima.
Naam, naam, naam. Kabisa. Kwa hiyo ni dua kutoka kwa watoto yatima tu itakayoombwa pale. Hakuna mashehe wala nini.
Labda unidokolee siri na hata watazamaji wetu hawa pia watataka kujua kwa nini mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa Bi Mariam Miraji Mtambo ameandaa dua hizi zisomwe na watoto yatima, kwa nini?
Kama tunavyofahamu, dua za watoto yatima zinapokelewa kwa haraka sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale kwanza bado hawana dhambi, hawajui chochote, umeelewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaipokea kwa sababu wale watoto ni wasafi, umeelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo ndio maana Bi Mariam akasema kutokana na hili janga ni kubwa mno, basi insha Allah watoto hawa ndio wamlilie Mwenyezi Mungu, na imani kwa huruma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala atalipokea hili jambo.
Haya, wito wako kwa kumalizia, unawaambiaje sasa watu kufika kwenye hii dua mapema?
Kiukweli tushawatoa taarifa sehemu nyingi na bado tunahamasisha jamani, Waislamu wote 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 mnakaribishwa kufika pale kwenye dua mapema sana saa 2. Saa 2. Na akina mama wa Kiislamu tunawaomba mvae sare jamani, mvae nyeupe full, yani kama vile tuko Maka.
Naam.
Ehe, ili tumuombe Mwenyezi Mungu tukiwa katika vazi ambalo lina raha. Maka vazi jeupe lina raha bwana.
Naam.
Wallahi. Kwa hiyo insha Allah basi hata mtu asiyekuwa hana kwenye mitumba pia zinapatikana kwa bei rahisi jamani, watu wakanunue wapate kuvaa siku hiyo.
Huyu ni makamu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni akihitimisha hivyo. Nikija kwako sasa, mimi nakuita mwenyekiti wa hamasa mkoa wewe, kwa sababu ndio nafasi ambayo nimetambulishwa hapa. Wito wako sasa kwa Waislamu unawaambiaje kuhusu kuwahi kwenye tukio hili?
Kuwahi ni muhimu sana kwa sababu shule yetu haitochukua muda mwingi.
Naam.
Kwa hiyo tunahitaji watu wawahi ili tufanye dua, kwa sababu dua nataka utulivu na tutasoma dua kubwa kwa sababu mambo ni makubwa, kwa hiyo itachukua muda. Basi tukiwahi tutaweza kufanya mapema na tukaweza kuondoka baada ya dhuhuri, watu wote watatawanyika, watapata chakula pale na watatawanyika.
Ndio nishapanga.
Makamu mwenyekiti, kuna neno nataka kumalizia.
Dua moja sijamaliza hapo.
Dua moja hujamaliza?
Si kwamba dua ziko tatu.
Naam.
Ehe, ya kwanza ya kuombea taifa, ya pili ya Mama Samia, bado ya mwisho ya tatu.
Ndio. Corona ya mwaka mpya wa Kiislamu.
Si ndio hii?
Pokea mwaka mpya wa Kiislamu.
Ehe.
Naam, haya.
Kuna dua ya kujiombea sisi wenyewe pia.
Ya nne hiyo sasa. Hiyo tunaiongezea.
Ehe. Umeelewa? Makasi pesa vile tujiombee.
Karibu.
Jamani, kiukweli siku hiyo dua zitakuwa nne hizo. Dua ya mwisho kabisa tunajiombea sisi wenyewe. Umeelewa? Na haswa tunamuombea kiongozi wetu Mufti wa Tanzania. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe uwezo wa kuendesha hiki chombo, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye amesimama vizuri, amesimama imara kuona BAKWATA inakuwa na mabadiliko, na mpaka ametuletea masomo ya kusoma nini academy, nini masomo ya online academic, ili tupate nini kuongeza uelewa.
Uelewa.
BAKWATA iwe vingine tofauti na watu walivyozoea kwamba BAKWATA ina hivi na vile. Jamani, BAKWATA sasa hivi ni mpya na ina mambo mazuri. Kwa hiyo tusiichukie BAKWATA. BAKWATA ndio chombo chetu ambacho kinatupa mwongozo wa sisi kuona wapi tunaelekea. Kwa hiyo dua hii tunamuombea mufti wetu wa Tanzania, tunamuombea pia shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Alhadi Musa Salum Nakshbandi.
Musa Salum.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amuongoze, ampe uwezo wa kutusimamia, kwani ni shehe ambaye amesimama imara sana katika kuliongoza jahazi hili. Jamani, ni yuko karibu sana sana. Sisi kweli kilio chetu mara nyingi tunakimbilia kwake na anatusaidia kwa namna moja ama nyingine, na pia kutupa mwelekeo wapi tunaenda na nini tufanye. Kwa hiyo jamani, kiukweli Mwenyezi Mungu awalinde, awasaidie na awafanyie wepesi katika kila majambo yao. Kwa hiyo dua hii itawahusu na wao pia, tutawaombea wao na tutajiombea sisi wenyewe na familia zetu na majirani zetu pia.
Shukrani. Huyu ni mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, Ukti Hadija Mataka akihitimisha hivyo. Ukti Mwanaidi, mimi naomba neno lako la mwisho, mdokolee siri, make wewe upo kwenye hamasa huko. Mgeni rasmi pia anahusu kitengo chako wewe. Tumtegemee mgeni rasmi nani? Unalifikiria hilo?
Hapana.
Au hutaki watazamaji wetu na wasikilizaji wetu na jamii yote ya Kiislamu?
Sisi kwenye dua hiyo tumesema tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huyo ndo mgeni wetu rasmi.
Mgeni wetu rasmi kwa sababu tunamuelekea Allah na ndivyo ambavyo itakuwa hivyo. Unanieleza kidogo Ukti Mwanaidi? Tunamuelekea Allah kweli?
Tunamwelekea Allah, kwa hiyo huyo ndo atakuwa mgeni wetu rasmi, lakini tutamkaribisha Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, atakuja kutufungulia.
Mtazamaji wa Mtoro Online TV, elimika nasi. Hawa ni wageni ambao nilikuwa nao hapa katika kukuletea kile ambacho wao wanataka wajumuike na sisi pamoja katika dua tatu ama nne maalum siku ya Jumapili tarehe 22. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Cha kufurahisha, Mtoro Online TV, elimika nasi, tutakuwa mubashara ama tutakuwa live. Hakikisha kwamba simu yako ina bando ama fika katika viwanja vya BAKWATA makao makuu Kinondoni. Niseme tu msikiti mpya. Nikisema hivyo nadhani inakuwa inajulikana, ama shule ya sekondari Muslim pale Kinondoni kama unaelekea makaburini, imezoeleka hivyo. Hii yote ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Nikushukuru wewe kuweza kutufuatilia matangazo haya kupitia hapa Mtoro Online TV. Wageni wangu hapa kushoto nilikuwa na Ukti Khadija ambaye ni makamu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, na kulia kwangu nilikuwa na Ukti Mwanaidi, yeye ni mwenyekiti wa uhamasishaji ama mwenyekiti wa hamasa mkoa wa Dar es Salaam. Wote hawa wakiwa wamemwakilisha mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam Ukti Mariam Miraji Mtambo. Nikushukuru kuweza kuwa nasi. Tujumuike pamoja siku ya Jumapili. Kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chings. Namba 2 alikuwepo Zuberi Kisure. Msimamizi wa haya ni Abedi Mbonda. Kutokea hapa Mtoro Online TV katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi Sheikh Mungia, wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.